Siku ya Ijumaa ni siku ya shajara. Kidogo leo kuna utofauti, kwani biwi la simanzi limeweza kutanda humu nchini, ambapo kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba wanafunzi 17 wamefariki kwenye mkasa wa moto katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy huko Kieni West, kaunti ya Nyeri. Mtazamaji, aidha naarifiwa kwa hivi sasa kwamba wanafunzi wengine 14 wameweza kukimbizwa hospitalini baada ya kuweza kupata majeraha ya moto, na moto huo unaarifiwa kuzuka kwenye bweni moja la shule hiyo, na hadi sasa chanzo cha moto hakijabainika. Na msemaji wa polisi Daktari Resila Onyango pia ameweza kusema kwamba shughuli ya uokoaji ingali inaendelea shuleni humo, na pia vile vile uchunguzi unaongozwa na naibu mkurugenzi wa DCI John Onyango na pia vile vile mkurugenzi wa idara ya mauaji Martin Nyuguto. Na baadhi ya wazazi tayari tunaarifiwa kwamba wameanza kufika shuleni. Na pia vile vile mtazamaji, kumbuka kwamba wanahabari wetu kama Mwangi, Ayub Abdi Kadir na Dennis Kabiru wako kwenye eneo la mkasa na hospitalini, na baada ya muda usio mrefu tutaweza kuungana naye watujuze mengi zaidi. Kwa hivi sasa naarifiwa kama Mwangi, tuweza patana naye tujuze mengi zaidi. Hali ikoje kwa hivi sasa Kamau, kama unatupata vizuri?
Asante Lulu, na kwa sasa tuko katika shule ya msingi ya Hillside. Iko hapa katika eneo la Endarasha, na kama ulivyotaja pale ni kweli kwamba kuliweza kutokea mkasa wa moto usiku wa kuamkia leo, na kuna ile taarifa ambayo imeweza kutolewa dakika chache ambazo zimepita na county commissioner wa kaunti ya Nyeri ambaye ni Bwana Pius Murugu, na ameweza kutuambia kwamba lile bweni ambalo liliweza kupata kuchomeka usiku wa kuamkia leo lilikuwa na wanafunzi 152 ambao ni wavulana, na shule nzima iko na wanafunzi 824 ambao wamekuwa wakisoma hapa. Ni shule ambayo iko ndani sana kijijini huku Endarasha, kwa maana ni kama kilomita 12 kutoka kwenye lami kuu ya kutoka katika mji wa Nyeri kuelekea mji wa Nyahururu. Kwa hivyo hata juhudi zetu za kufika hapa zilikuwa karibu zinagonga mwamba, kwa maana pia uweza ama hali ya anga si nzuri sana. Na katika ile taarifa yake Bwana Murugu ameweza kusema kwamba moto uliweza kutokea kama saa 9 hivi usiku, lakini zile teams za emergency za county ziliweza kufika hapa kwa muda ambao uliofaa, hata ingawa wanafunzi 16 ambao wametiliwa confirmation kwamba wameweza kufariki. Pia kuna juhudi ambazo zinaendelea kwenye lile bweni ambalo lilikuwa na wale wanafunzi kutathmini hali ya wale ambao walichomeka zaidi ya kutambulika, kwa sababu kama ulivyotaja pale, maafisa kutoka idara ya DCI wameweza kufika hapa kitengo cha homicide, na wanaongozwa na Martin Nyuguto ambaye ni afisa wa DCI atakayekuwa anaongoza shughuli hii. Kwa hivyo tunatathmini tu tuweze kujua hali itakuwa ni vipi, kwa sababu wale maafisa wameweza kuingia kwenye lile bweni na kuhakikisha kwamba wanafanya tathmini kuangalia ni nini kilichosababisha kilichokuwa ni chanzo cha ule moto, na wataweza kutoa taarifa. Pia katibu katika Wizara ya Elimu Bwana Belio Kipsang anatarajiwa kuwa akifika hapa muda ambao si mrefu, huku tukimgoja naibu rais Rigathi Gachagua ambaye pia atakuwa anatoka katika kaunti ya Trans Nzoia na kuhudhuria hafla ya mazishi na kufika hapa. Pia tumeweza kumwona gavana wa kaunti hii Mutahi Kahiga ambaye anasema kwamba kaunti imeweza kuprioritize wale watoto ambao waliweza kupelekwa kule katika hospitali ya rufaa ya Nyeri, huku mmoja akikimbizwa kwenye hospitali ya KNH Othaya ambako alipelekwa kwa sababu alikuwa na majeraha mabaya sana ya moto. Kwa hivyo Lulu, ni hali ndivyo ilivyo, wazazi wamejaa hapa shuleni kwa wingi, kila mzazi akitaka kujua mtoto wake yuko vipi. Kuna wale ambao tayari wamewapata wana wao wakiwa salama, na kuna wale ambao tayari washapata kuelezwa kwamba wana wao walikuwa ni kati ya 16 ambao wameweza kutiliwa confirmation kwamba waliweza kufariki. Lulu, kama una swali.
Na Kamau, kama unatupata vizuri, je, usimamizi wa shule unasemaje kuhusiana na chanzo cha moto huu?
Tujaweza kupata ujumbe kutoka kwa usimamizi wa shule, kwa maana Imeweza kuna multi agency team ambayo inaongozwa na yule kamishna wa kaunti ya Nyeri Bwana Pius Murugu, na ambaye ni yeye peke yake anafaa kutoa taarifa kwa wanahabari. Mwenye shule mwenyewe tumemwona, lakini hajaweza kutupa taarifa. Kwa hivyo ameweza tu kushirikiana na wale maafisa tofauti tofauti ambao wamefika hapa, wale ambao ni wa kutoka idara ya DCI, kwa idara za moto hapa katika kaunti ya Nyeri, idara ya Red Cross, wale wote, ili kuhakikisha tu kwamba chanzo cha moto huu kimeweza kubainika, lakini kwa sasa hatuwezi kusema ni nini kilisababisha moto.
Na Kamau, labda tuchoree taswira kamili ya jinsi hali ilivyo kwa hivi sasa. Wazazi wamefika shuleni, wanataka kuwatambua wana wao, hali ikoje kwa hivi sasa na utaratibu ukoje?
Na Lulu, hali ni tete. Kila mzazi akitaka kujua kwamba hali ya mtoto wake iko vipi, kila mzazi akijaribu kupiga simu kona moja ama ile nyingine, kuweza kujua hali ya mtoto wake iko vipi. Na nikupigie tu taswira ya shule hii ni kwamba mijengo mingi hapa ndani ni ya mbao, na inaweza kueleza kwa nini ule moto uliweza kuenea kwa kasi na kusababisha yale maafa. Na kuna ule utaratibu ambao umewekwa kwamba shirika la Red Cross ndilo litakuwa likifanya ile contact tracing ambayo ni kuwatafuta wale ambao pengine hawajawapata wana wao, na wale ambao wamewapata wana wao wanaweza kuwa reconcile ama kuletwa pamoja. Hali ikiendelea kuwa tete. Pia hali ya anga si nzuri vile, kwa hivyo wengi ambao wanapata taarifa unaweza tu kuona wakianguka chini na kububujika machozi, ikiwa tu ni hali ya kuomboleza mkasa ambao umeweza kuwapata. Lulu.
Naam, shukran sana Kamau Mwangi. Mtazamaji, ni mwanahabari wetu Kamau Mwangi akiwa na wenzake Naarifa Ayub Abdulkadir na Dennis Kabiru ambao wako eneo hilo, na baada ya muda usiokuwa mrefu watatuletea picha hizo za moja kwa moja kuhusiana na tukio zima ambalo liweza kutokea kwa hivi sasa. Kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba biwi la simanzi limeweza kutanda huku watu tofauti tofauti, viongozi tofauti tofauti pia wakiweza kutoa risala zao za rambirambi. Tukianza na Rais William Ruto ambapo ametuma rambirambi zake kwa familia zilizoweza kuathirika na mkasa huo wa moto shuleni. Rais ametaja kisa hicho kama cha kusikitisha na kuvunja moyo na kuwataka waliojeruhiwa uponyaji wa haraka. Na rais vile vile pia unaona amesema amewataka maafisa wa usalama kuchunguza kisa hicho na kuhakikisha kwamba wahusika wamechukuliwa hatua. Rais amesema kwamba Wizara ya Usalama inafanya kila juhudi kusaidia familia zilizoathirika. Labda nikujuze tu mtazamaji ni kwamba wanafunzi 17 wameweza kufariki kwenye mkasa wa moto katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy huko Kieni West na kaunti ya Nyeri. Aidha pia inaarifiwa kwamba wanafunzi wengine 14 kwa hivi sasa wamekimbizwa hospitalini baada ya kupata majeraha ya moto. Na pia vile vile watu wameweza kutuma risala zao za rambirambi wakiwemo viongozi tofauti tofauti, kama tunaona ya naibu rais pia vile vile ameweza kusema I have learned with deep sadness the tragic death of pupils of Hillside Endarasha Academy in a fire incident in Kieni constituency, Nyeri County. We join the families, the school and the rest of the country in mourning these young departed souls. Mtazamaji, ndio jumbe zinaendelea kutiririka kutoka kwa viongozi mbalimbali, huku bado kiini cha moto huo bado hakijabainika. Tumeweza kumsikia Kamau Mwangi akisema majengo mengi maeneo hayo ni mfano wa umetumia mfumo wa mbao na wala sio simiti, na pia huenda ikawa moto huo uliweza kutambaa kwa kasi sana kutokana na mbao hizo. Lakini mbali na hao pia, mtazamaji, bado katika masala ya moto ni kwamba katika kaunti ya Makueni shule mbili pia zimeweza kuteketea jana usiku. Katika mikasa miwili ya jana usiku, mabweni ya shule za Maiani Boys eneo la Mukaa na St Peter's Clever Kithuki huko Kathonzweni ziliteketea. Na kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba hakuna aliyejeruhiwa kwenye mkasa hiyo, na visa hivyo vya moto vimesababisha idadi ya shule zilizochomeka kuwa 5 katika kipindi cha wiki moja kaunti ya Makueni. Labda nirudie tu mtazamaji, ni kwamba katika kaunti ya Makueni shule mbili pia zimeweza kuteketea hapo jana usiku, na katika mkasa miwili ya jana usiku mabweni ya shule za Maiani Boys eneo la Mukaa na St Peter's Clever Kithuki huko Kathonzweni ziliweza kuteketea na hakuna aliyeweza kujeruhiwa kwenye mkasa hiyo. Na visa hivyo vya moto pia vimesababisha idadi ya shule zilizochomeka kuwa 5 katika kipindi cha wiki moja kaunti ya Makueni.
Ije ikaleta maneno ingine.
Na mtazamaji, ikiwa tunasubiri kuungana naye Kamau Mwangi na Ayub Abdulkadir na Dennis Kabiru kutoka Nyeri. Mtazamaji, tuendelee na taarifa zingine ambapo kwa hivi sasa ni kwamba msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o amefichua jinsi serikali